Dili dili albadili na dili na nyinyi na dili na nyinyi na albadili na dili na nyinyi. Yani yes, sita namshtakia tu Mungu. Hamwezi kuwa tu mko kwenye after people lives like that. How could you cut someone hair and I don't know. Nimegundua sasa hivi mimi swala natonea mwenzenu natonea. Nyinyi mnakuja mnachukua nywele zangu? Mimi sinatonea, mnaona kabisa natonea. Sibandiki hata wigi. Nataka kusuka rasta zile zimetoka sasa hivi. Unakuja kuchukua nywele za hapa kati ndo hapa wei. Sasa haya, ngoja nikate. Sasa ndo kaja msusi ananikata wei. Sasa hapa mimi nafanyaje hapa? Hebu angalieni wenyewe. Sasa hapa mimi nasukaje? Nyie nini nywa chai nyinyi? Mnakuwa na mambo gani wa chai? Hivi mchai kwani unashinda kufanya mambo? Sasa mchai wewe kweli jamani, kweli usingenywa hata nyuma, kwani za nyuma hazifanyi kazi? Mimi nishazoea, nishaanza kunyolewaga tangu nasoma huko ananinyoaga. Sasa hapa cheki. Tena mmechimba mko dipu, kuna rangi ya peke yake mashallah. Ha! Sijapenda. Hii imeniuma. Sio masiara. Na hizi gundi nazo toka. Mmeshindwa kuchukua hata za kisogoni. Hapa ile style ya twist itatwistika hapa. Mwangalie wewe ulioninyoa kama uko online. Hapa tutatwist vipi mambo? Angalia. Hapa kweli umeharibu sana protocol na wewe. Ungeniuliza, unakuja kumloga mtu hata hujua ana future gani na kichwa chake na nywele zake. Ungeuliza tu hizo nywele una shida nazo, ningekwambia chukua za wapi. Unachukua nywele ambazo mimi na shida nazo, wachawi nao. Niko naangalia style ya ile twist ile. Sasa hapa twist nitatwistije sasa? Sasa nitatwistisha hapa. Umeshatwistisha mambo mwanga wewe. Sio mwanga gani wewe? You after my life. Naweka fronto na suka tena. Unitishi. Njoo ung'oe. Ha, God, ayu Mungu. Nachapa fronto na ina baby hair juu nasuka ile style. Nenda loga. Wewe posu kazi ya kunyoa nywele za watu, ushinda kufanya kazi unapambania nywele. Mimi natafuta enda kununua front. Wewe njoo chukue nywele. Kama nywele zangu zitakujengea nyumba. Ni nani kwanza? I don't like witch people. Spirit is spirit. Mijitumika tu kitu kidogo nimelongwa. Mnafikiri na mimi ndo mnaenda mnaniloga. Mimi nitakata sana nimelogwa tena. Mimi kwanza nikiongeaga China najisikia kulia. Ni watu ambao sijui hata mapepo. May Allah protect me and guide me from you people, because if I get one witch, I'm going to craft you. Basi witch nakupiga witchcraft. Here? Mimi mnaninyoa nywele mimi wakati nywele zilikuwa zina future. Mimi nilikuwa na future na my hair. Somebody come and I swear it's really hivi. Did you know hair is something inaumaga tu? Yaani sio wigi ile. Unajua sio wigi mzee. My own personality inauma, ni my own kipilipili. Nimeshtuka na hilo ua. My own kipilipili. You come and took it. Na hii sigda unaona na swali unajichosha. Unajichosha. Nikijua albadili nyinyi mmeisha. Ubali mashtaka alba albadil dili na kunati uponi. Kwisha, ngoja nijifunze kwa. Yaani naelewa kirudi yule mwanaume ananiambia nifundishe tena. Kuna sura hiyo ile ya kufukuza mapepo ina majini, mashetani, mbwa nye. Naipiga yani hiyo yani nikiweza tu kutoa maneno hapa nyi mmeisha. What? Deal done. Kwisha. Nikiweza Kiarabu tu nikakiongelea hapa kwa alhamdulillah, nyi kwisha. Ngoja kupigiwa ngoma. Hata nikuajili, wewe unapiga mimi kwenye show zangu. Anamtisha. Astaghfirullah. Gigi tuma nini? Ananiambia Gigi tuma. Napenda hizo message za hivi. Mbona amepotea Gigi tuma namba uokote. Nadia, usinjaribu wewe, mimi usiniambie mambo ya pesa hivyo. Umesema nitume nini wewe? Mimi nitakutajia hapa na nitaika public. Si ile mmekamata account yako na kutext bibi wewe. Ufanye kuntumia hiyo pesa. Niokote maana ndo maisha yangu. Huku nishakota dola 100 hivyo. Mimi mpewa umbea nkamba nkaja nkeja huku nkauongelea amempata huyo lovaa wigi kibobu cha nchi 12. Huyu baba mwenye kibobu cha nchi 12 ankosha mimi wewe. Yaani huyu baba mwenye kibobu alovaa wigi Limeanzia nyuma baby. Kama Mnigeria Chioma huyu. Huyu Chioma wa Marekani. Ah, mimi nampenda jamaa. Na macho yake kama ana ngoja nikeka hivyo kaa dola, mtachoka. Yaani baba ni mnafiki huyu. Alikuwa rais wa ngapi? Eti yuko kama mnanihitaji. Muone. Mnanihitaji. Huyu anafanya watu anauza utu na utulivu wao huyu baba mwenye wigi. Kwa nani alimvesha wigi asiyekuwa na kinyozi? Enzi hizo alikuwa hawanyoi nywele. Yaani huyu mimi ananivutia. Amina. Amina. Amina kabisa. Hela yetu kama mnavyojua waliona vibobu kwa hamna tembo tumejaliwa mambo haya. Mwah. Yao yao. Harmonize katamba kwenye wekundu. So shida zetu. Ila huyu baba mwenye kibobu. Ah, mitamia na mimi. Kama una baba mwenye kibobu wewe ndugu yangu, shoga yangu, udugu wangu, mimi na wewe tumeiva, tumependana. No worries, fita yako yangu nainunua muda wote, anayekuja anashinda, mimi nashindikana baby. Yaani mimi nakuwa niko na wewe. Hi? Mimi naomba kafa kabakishie gadia. Hi? Mtu akija tunampokea. Yaani yeye tu. Au unanipaka lipstick I love you more. Mwah. Mwenielewa, yaani hapa noma mimi kafa kabakishega. Anataka kuniambia hapendi dola nani? Haya, onyesha mimi sipendi dola. Yaani dola ngoja tu. Let's talk about dola. Story nimemaliza hivi. Dola tutaongea. Kwa hiyo dada hapa anataka ushauri. Huku msichana ka take over, ka take over. Mwanaume sasa hivi akimpikia na anambia chakula chake hakina ladha kama nyumbani kwao, kama cha ule mdada mwingine. Mkinipa hela mnanitoa kwenye mada, si mmeniona? Hebu niweke hela pembeni. Naanza kusahau kama pale dola yenyewe nimelipwa kwa ajili ya kazi za watu. Mwah, I love you more dear. Mm. Mnanichanganya. Jojo wa Uganda una maua 18. DJ Linton ananipa malafu 77. Mimi mambo haya ndo nayapenda. Nitakuwa niko live natamba na nyinyi naishi na nyinyi. Tuongee mambo ya maana kwanza, acheni kunispoil mnanivotoa kwenye mada. E, msiache ila naomba niwaache mwenyewe. Nisemaje? I can be two times. I'm a Gemini. Oh my God. Polite and nice. Hiyo ni kazi. Kama tuko polite tuwe polite, kama nice nice. Kama mnaendelea endeleeni, mimi nafanya mambo mengine. Sikiza. Huyu anatafuta kiki huyu. Nani? Story na wadhamini juu. Kuna mtu ananiambia pin namba yako mtume la mnanidanganya. Mimi sipendi mambo ya kupimwa imani bwana. Ah. Mwana nitishia tishia hela sasa tuna njia zetu. Wewe unataka oda kama unataka kutambaza namba yangu sasa nitumie tu message nikutumie. So usitishia tu hela bwana. Uko serious? Sema. Sema shilingi ngapi kwanza? Hmm? How much? Ah, mimi najua mnapenda kuchorana chorana. Mimi mambo kuamini mtu ananipa tu hela. Hivi kuja kwanza achana hiyo mada. Hiyo mada mtamshauri au kama kuna nyingine njoeni nitaiongelea ushauri ataupata. Eti mnamshauri nini? Eh, nacheka, sija kucheka wewe shoga mwenye story yako. No, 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 no. Mimi nimecheka tu, kuna comment hapa jamani. Eti mnamshauri nini mwenzenu? Kaibiwa bwana uko na msichana wa kazi. Yaani watoto wake wamemzoea dada, mume wake anapikiwa na dada. Na yeye imani yake wale kule wana Wakristo wao wenyewe wanampenda Yesu wao, yeye mwenyewe anampenda Allah. Sio jambo baya kwa aliona ndoa ya serikali ni mtu na mkewe. Dada yuko pale kati anapika michicha ya nazi hatari. Unaambiwa anaweka karanga kwenye maboga vipi, anaenda na kitu traditional. Kuna muda aelewe anamuita kaka jina lake la utoto la shule. Sasa mwenyewe anahisi kama yule dada kwa ajani anahisi kama kaletewa mke mwingine sio msichana wa kazi. Unajua hiyo feeling? Ai, isinikute subhanallah, subhanallah. Ya habibi Allah. Astaghfirullah, maana mimi nitaingia live nitaongea 3 days mfululizo bila kulala. Mapenzi yanauma. Sitolala nita sitolala. Mtu sijui mtanishauri mtajishauri mwenyewe, ila sitolala tunachojua katika vitu vyote sitolala. Eh. Yaani unaniletea mke mwenzangu ndani. Kweli yani nyimbo inanijia nyimbo ya Mawatego. Uniletea mke mwenzangu ndani ya nyumba diriring. Hiyo kweli ni dharau na sijaipenda. Ngwala kuniletea mke mwenzangu ndani ya nyumba.
Hiyo kweli ni dharau na sijaipenda. Kwangwalala gwangwa gwangwalala gwangwa, Mola atanipa mwengine we aliye mstaarabu. Jibu ndio la kushauri shogangu, sikiza tarabu hiyo, sikiza tarabu, sikiza tarabu au nikuplay hivi. Naweza kutoka TikTok nikarudi nikaplay tarabu? Naweza nishaulini? Mimi sijazoea vitu hivyo. Niende pamoja nikaplay nyimbo nirudi. Maana mambo na kazi kuongea tuna macho anawasha. Hizi skin care mimi nashindwa. Tissues ziko wapi? Vitu basi labda nacho. Vitu kama vinaingia kwenye macho, macho yenyewe kumchuzi haya. Sasa hizi tuanze kujikuna. Jamani! Watu wa skin care mnawezaje? Watu wa skin care mnawezaje nyinyi? Mnawezaje nyinyi? Macho yangu yote yamekuwa mekundu na nimepaka tu mafuta. Haya yanaitwa sijui nimeambiwa face oil. Basi face oil na nayauza huko. Ndio niko kwenye nitayauza, maana mimi mikorogo siwezi, rangi 60 za nini GIGY Money? Una muda kuoga tu kazi. Sasa uje usahau kuoga, usahau kupaka na mkorogo. Cheki ngozi inavyorudi nyuma, backward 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 two times. Hujaoga afu hujapaka mkorogo wako wa mchana na usiku na asubuhi. Yeah! Don't try at home. Back to the point. Niko na nini? Gigi nakupenda. Na love bite. Oh yeah, I'm married woman. Why not? Si mume wangu kaeka. Jimbo limelipiwa, ili jimbo limechukuliwa dashuga, jimbo la wenyewe, jimbo la watu. Jimbo alitaki ugomvi, alitaki shoga, alitaki shitize shoga yangu, bwanangu, mume wangu, best friend wangu, ndugu yangu, ndio yeye. Nimeshasema nimeolewa, nimenunuliwa, sitaki kuelewa. Ndugu zangu akiwa ananiambia mimi huku mume wangu hatuna hela. Yaani sio mimi sina hela, hatu. For two. Sina hela yangu tena ya watu, ya watu, ya watu. Na okay, tulikuwa tunaongelea jambo gani? Leo tuongee mambo maana. Hivi baba mnamuonaje? Mimi ananivutia. Yaani kama kuna watu ambao wangerudigi duniani ningetaka kumfanyia interview huyu. Wewe uliwaza nini ukavaa wigi kwenye dola 100? Na kwani kusio kuna dola 200? Saidi Lugumi kani text. Check mimi watu wanaotumia message. Matajiri. Sijui bosi anataka nini saizi. Yaani itakuwa tu kuna mikataba yake huko nikamsaidia tena kuipitia. Mimi kazi yangu kutikisa kichwa namna hii. Yaani ukiongea mtu kama Saidi Lugumi, hata akisema no wewe kwako ni Ha, unjue. Mama we. Mimi kwenye uchawi, yani ingekuwa uchawi unaruhusu na ustaa. Mimi mbona mzuri basi ndio hivyo unaonekana kama una force mambo. Watu wanapenda kuwapa watu majina. Zingine sio machawi, wengine tunapendwa na watu wenye hela. Mtu unapendwa, eti mtu unapendwa, mtu anakutia hela imevaa wigi. Anakutia mwingine, hao watu wamevaa mawigi wawili hivi. Unakaa nao tu ndani, yani si hauna njia ya kuwa change, unakaa na hivi vitu tu. Alafu mtu anakuja kwambia wewe cha, si unajishobokesha kwa tajiri. Kwa nini nimshobokee babako? Uko unataka nimshobokee nani? Wajomba zako ili tu discuss nini kuhusu kilimo au sasa unataka mshobokee nani? Mbona binadamu mko sawa? Alafu sasa na wenyewe machawa wengine wakishaona umepata line mjini, umepata pa kujiegesha, unaokota, unapata vidorali, you have deals, unafanya kazi na watu. So mimi kama mimi watu hawajui mimi nafanya kazi nyingi sana za Kasaidi. Unajua mimi ni mtu wa production. Watakuja watu wanaolima matango na michicha. Niweke ehe ita, tena nimekumbuka Yesu na Maria. Niache mimi mtoto wa Kiislamu maana nitaenda kwenda mbali. La, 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 la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, alhamdulillah. Wallahi, hivi nyinyi. Niendelea na story. Story gani nilikuwa napiga? Tatizo langu mimi, my head is working like fire. I have a lot of things I need to tell you. A lot of things I can talk about, but I don't know. Kakangu Saidi kanitumia message hapa, mimi nitoke ningi kidogo yani uchawa ni ndani ya damu. Hata ningekuwa mimi Nicki Minaj right now. If people have money and they really adore me to be close to the money, I'm there for you. I love being there for the people who have money. Because my plan is to be rich. It doesn't matter how can I be, because I try all the ways to be rich in halal way. But if God wants me to get rich for haram way or to be chawa way, wallahi, Allah, bi, mashallah, mimi hata kama sio mashallah na kuchapa ya mashallah. Because I need to get this paper right now. It's 2026, bro. What the here? Wallahi. Wallahi mashallah. Moya naona kabisa sura yako mbaya ila nakwambia mashallah. Hey, money can no, yani I better tell you mashallah oh kill someone for money. I don't kill for money. I will tell you you look good. Hata kama bichwa lako limekaa hivi. Nakwambia you look good. Very good, very nice. Cause it won't kill you. It will give you happiness. Yes. But back to the point. Mna message ya tajiri ni fungu, mtanipotezea ugali nyinyi. Mna comment comment, mnacheka, mnanifanya nijione comfortable. Miamala yangu hamuijui. Miamala yangu inaanza 03 zinakatwa ta. Yaani 03 ndo zinaanza mkato. Miamala yangu mimi. Ah! Don't try habibi. Kwanza mimi nime kati naolewa Kasaidi aliniambiaje? Unajua kuna watu wana imani sana kama Kasaidi Rugumi. Mimi siwaambii ukweli. Sijaacha tu pombe. Kuna watu naongea na mimi na ndoto za kuwa tajiri. Kwa watu ukiwa naongea nao hivi, ujue timamu. Timamu timamu, akili zio timamu. Ukitumia maalkohol unaongea na watu waliofanikiwa, wanakuona za mwamwa, za nyonyo, za nyonyo zia. Shehi nehi pyaoga pyara. Unaonekana nonsense. Trust me. Unavyo bidi kuna muda yani tu ukijiona umeona jambo umelifanya alikusaidia chochote, acha. Upigwi. Ushiki fimbo, acha. Mami nilikuwa jamani, nilikuwa nikilewa najiona mimi nimemaliza dunia enzi hizo. Lakini sasa hivi tangu nilikuwa sinywi pombe, naongea na watu cooperative, deal zangu zinazokuja ni very cooperative, watu wanaonitafuta very cooperative, ubalozi ambao nataka nitangaze this time very cooperative. Yani unaona kabisa hii hata Maila akaja kutangaza hizi biashara zina worth, yani zinaweza zikakuta hata mtoto naye anaenda anataka Kylie Jenner ikawa Kardashian family. So umetweki mara umepinduka, kuna muda nadondokaga, nilikuwa juu ya meza, yani nimepitia misukosuko, ila mtu akwambia Gigi, I like your style. I like your style. Style ya kupanda juu ya meza, viskonkonko vinaumiza, vigimbi kachupa za gongo vimeka. Mm. Umependa style gani hapa? Nyinyi mnajua mambo. Yani Gigi, unataka kwenda Elements one time, let's go out together. Unaweza kukaa bila kusinzia wewe? Wewe unafuata watu, utakuja kudondoka. Eh, unaweza kuvaa skonkonko wewe, maana nje ukivaa ndao unaonekana not classic, cheap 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 cheap. Unaweza kuwa cheap au classic outside. Kuvumilia kwenye zile taa nyekundu zinazoleta usingizi, wewe uikae ukae nayo hivi ndio inaleta vibe. Unaweza kuibadilisha taa nyekundu kutoa usingizi ikakuletea vibe, ndio watu wa usiku. Wewe unaweza kwenda usiku tuna Gigi, sifikia watu wameamua kuolewa tu, tumeupiga mwingi jamani. Kuna mle zile taa kule nikumbuke.